Tusiende mbali sana,
Haya.
niseme tu kwa niaba ya serikali na chama, hali halisi ya choo ilikuwa ni hii hapa, na haya hivi vyumba viwili vilishafungwa kwa sababu ya hali mbaya ya hapa, na pale tuna vyoo vya wavulana pale viko karibu sana na vyumba vya madarasa na vimejaa.
Ndio. Ehe. Aha.
Hivi ndio vibaya zaidi. Baada ya kuona hivyo, wananchi wa kata ya Kijota, hasa kijiji cha Nduu na Kijota, wakasema hatuwezi kuvumilia.
Ehe.
Kuanzia Disemba kwenye tarehe 18 tukaanza huu mradi. Hapa tuna mradi wa matundu 16 kikiwemo choo maalum cha walemavu na vyumba maalum kwa ajili ya dada zetu hapa.
Ndio. Ndio, sawa sawa. Ndio.
Lakini pale tuna mradi wa vyumba 11, matundu 11 kikiwemo choo cha walemavu na sehemu kwa ajili ya haja ndogo kwa wavulana.
Ndio. Ndio.
Mradi huu wa hapa unatekelezwa na kijiji cha Kijota, nguvu za wananchi, mchanga wao, mafundi ni mafundi ambao mheshimiwa diwani alizungumza na mafundi ujenzi wote kata ya Kijota, mafundi wa kuchomelea, mafundi wa fani zote walishakubaliana na mheshimiwa diwani na WDC watafanya kazi bure bure ili mradi wapewe materials. Kwa hiyo kata ya Kijota miradi hii unaona inatekelezwa, tunafanya hapa tunafanya hapa, ni tayari nguvu za wananchi wakiwepo na wenye fani zao wanafanya na
Fani zao.
Zinatumika.
wanatekeleza ilani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naomba tu niwapitishe tuone hii shughuli iliyoko hapa na tuende sehemu ile ya kule. Tuliona tupunguze nguvu Kijota, tuende tumalize Nduu ili alau tumalize mradi mmoja huku tuendelee kufyatua tofali.
Eh,
Sawa.
sawa sawa.
Karibu ukienda Bukoba na kwingineko, vyoo havijengwi juu ya shimo.
Mhm.
Wanapanga mawe wenzetu kitaalamu.
Mhm.
Haya mawe mafundi wataingia watayapanga kwa kuachia nafasi,
Sasa hivi wapange vizuri.
Mhm.
na usawa huu ambako hakuna mwamba tutayajengea ya pembeni kwa kuachia nafasi ya kutoa uchafu pembeni.
Okay.
Vyoo hivi huwa kiutaratibu havijai wala havivutwi.
Mm.
Na kinachofanyika kwa hapa, tutachimba chemba kubwa eneo hili ya karibu futi 3 kwenda chini, na itajengewa na itapangwa mawe kiasi. Itachakata uchafu unaotoka huku, utachakatwa hapa, huku tutapokea maji. Na kama uchafu huu utakuwa sugu, utapigwa huku, utasagwasagwa na haya mawe.
Eh.
Huu ndio mfumo wa kisasa ambao uko Kijota, tunataka tuadapti, tutengeneze.
Mm.
Tukifaulu halmashauri nzima tutashauri tutengeneze
Mhm.
Wataiga kutoka hapa
vyoo vya hivi ili tutoe kero ya vyoo kwenye halmashauri yetu.
Eh.
kujenga kila siku.
Mm.
Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa wilaya, unajua tatizo la vyoo hapa katika sekondari ya Kijota lishakuwa sugu. Wakati naingia madarakani, mama huyu alikuwa analia, nitafanyaje? Nikamwambia tumuombe Mungu tumalize uchaguzi tuingie, na tulianza na hapa. Tumeanza hapa, tukafanya ushawishi kwa wananchi, wananchi wetu wakahamasika, tukajenga hii vyoo. Unavyoangalia hivi vyoo ni nguvu kazi ya wananchi na uhamasishaji wa kwangu kama mheshimiwa diwani pamoja na watendaji wangu na wenyeviti wa serikali za vijiji.
Ndio kwa
Tunashirikiana vizuri pamoja na mkuu wa shule.
Sawa sawa.
Nimehamasisha wazazi wa watoto wanayesoma hapa, wanaendelea kutuchangia michango. Na mpaka sasa hivi michango ambayo inaendelea kuipokea kwa kuhamasisha, bado tuna mifuko ya simenti ipo hapa, mifuko 6. Nina kama 300,000 na kitu kwenye hazina yangu ambayo siwezi kuitaja inakaa wapi. Hiyo ni siri yangu. Na zingine makusanyo, mtendaji wangu bado anaendelea kukusanya kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa hii vyoo. Na nafikiri hivi vyoo vikikamilika tutakuwa na hakuna shida tena ya vyoo katika sekondari ya Kijota, itakuwa historia. Maana yake tumejitahidi na sasa tunaendelea kuomba wadau mbalimbali watuunge mkono kwa hatua tulizofikia. Na mimi kwenye kata yangu nina miradi mingi ya nguvu za wananchi. Yaani ingekuwa mna muda ningewatembeza na nyinyi wenyewe mngefurahi. Kazi tunaifanya na tunatimiza wajibu wetu sisi kama viongozi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimetuamini na wananchi wametuamini, lazima tuwatendee haki. Karibuni sana. Hii ndio miradi tulionayo. Tuzunguke huku nje.
Kwanza kabisa nianze kwa kushukuru uongozi wa ngazi ya ODC kwa sababu kimsingi mimi sina nguvu ya kuwataka wananchi wafanye kitu. Kweli ODC walipokea kwa mikono miwili na tukashauriana kuwaita wazazi. Wazazi waliitikia vizuri kabisa.
Wale wazazi ambao watoto wao wanatoka mbali hawashiriki shughuli za hapa, wamekubaliana kutoa mifuko ya simenti ambayo ina thamani ya shilingi 19,000 au fedha kama hawezi kutoa simenti. Na wale ambao wapo wanaendelea kushiriki kazi zote zilizoko hapa, lakini pia wanatoa shilingi 5,000. Kweli mwitikio ni mzuri, ukiacha hali halisi kwamba kwa wakati huu hali ya uchumi mnafahamu kwenye mazingira yetu. Pamoja na hiyo wameendelea kujitahidi kufanya. Binafsi nimefurahishwa sana na tumekuwa na mpango kwamba kama kweli tukifanikiwa kwenye hili, basi kukipambazuka kiuchumi tutaanzisha swala la hostel, ili hata kama SEQUIP ikikubaliwa walau tuwe na boma. Unajua tunapokosa maboma ndo tunakosa miradi. Kuna wakati waliomba kweli maboma maboma, tukawa hatuna hata moja. Lakini tukiwa tumeanzisha hata kama tukumaliza wakisema maboma alafu yote yakaungwa mkono, tutakuwa tumemaliza miradi mingi. Na kwa hiyo tutapiga hatua, tunaweza kupata advance. Yeah. Kwa kweli inafurahisha sana, na tunaomba sasa mtusemee huko kunakosemeka, maana tunatofautiana kwenye usemaji. Tusemewe ili nguvu za wananchi zisije zikaishia njiani alafu tukashindwa kukamilisha tukapoteza.
Je, kuna adhabu ambayo inatolewa labda kwa wale ambao hii ni tuseme ni hiari, mchango wa hiari. Je, kuna adhabu ambayo inatolewa labda kwa wale ambao hawachangii kabisa?
Ili sio kwake.
Mtendaji wa kata.
Ili ni la kwetu huku kwenye ofisi yetu.
Kimsingi hatukupanga adhabu kwa sababu tuliwaomba. Kwa hiyo kama watashindwa, tunachofanya badala ya kuwaadhibu tunagawana tu namna ya kuwahamasisha na kuwafuatilia, ili kama kweli mtu ana shida na iko wazi tunawaacha wenye shida. Lakini wale wanaoweza, hata kama hawezi kutimiza kwa wakati mmoja kile kiasi, labda anatoa kidogo kidogo, tunawapa nafasi hiyo, lakini hatukupanga adhabu.
Na hata hivyo uhamasishaji unakwenda vizuri, wananchi wanaitika na wanaendelea kutoa michango tuliyowaomba. Ile ya 5,000 5,000, na wale ambao wanachangia mfuko mmoja wa simenti wanaendelea kuchangia. Manake sisi tunachangisha, wanatupa, wako tayari. Na mwingine kama pengine uwezo wake haumruhusu anatoa kidogo kidogo, na tunaendelea kupokea sisi kama viongozi. Tulifanya hivi kwa ajili ya kuwajengea mazingira wananchi waelewe miradi tunayofanya ni ya kwao.